Gavana wa Tana River Dhadho Godhana sasa anaitaka serikali kukamilisha shughuli ya kuwarejesha Somalia wakimbizi walio kwenye kambi ya Dadaab. Dhadho anasema kuwa utulivu umerejea nchini Somalia na wakimbizi walioko nchini wanapaswa kuondoka na kuanza maisha nchini mwao.
Kufikia sasa kuna zaidi ya wakimbizi 200,000 humu nchini wanaoishi katika kambi ya Dadaab na nyinginezo waliotorokea humu nchini kufuatia mapigano na hali tete nchini Somalia. Shinikizo la kuwarejesha wakimbizi hao Somalia ikianzishwa mwaka wa 2014 na kufikia sasa takriban wakimbizi 80,000 pekee ndio waliorejea makwao. Gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana sasa akirejelea suala hilo siku chache tu baada ya shambulizi la kigaidi eneo la Riverside hapa Nairobi lililowaua watu 21 na kutaka kambi hizo kufungwa ili wakimbizi warejee nyumbani.
Mpaka sasa washapiga kura, sasa wana viongozi. What follows now is one, return of the displaced, then return of refugees.
Kulingana na Gavana Dhadho Godhana aliyeandamana na maafisa wa kaunti hiyo Moses Nandalwe na Maureen Kadzo, kambi hizo zimeleta changamoto katika kanda ya pwani, kaunti za eneo hilo zikiwa zinaathirika kiusalama, haswa sekta ya utalii.
Ukweli usemwe, Kenya na hata Afrika nzima na ikiwezekana dunia mzima itawabidi washerehekee kupatikana kwa suluhu ya amani Somalia.
Aidha, serikali ya Tana River imeitaka serikali kuu kuanzisha shughuli ya kuchunguza wakimbizi wote walioingia humu nchini na kupata stakabadhi za kuishi. Stephen Letoo, Mninga, Citizen, Nairobi.